Sawa, tukiachana na hapo, hebu tuone kwa upande wa wapiga vinanda.
Okay.
Wewe ni mpiga kinanda, lakini bila shaka kabla, na ndio kitu ambacho ulianza kukipenda kuliko hivyo vingine vyote ambavyo unavyo.
Ndio.
Kabla ya hapo au wakati unafanya fanya majiundo, kuna wakati tu utakuwa ulikuwa unasema kwamba natamani kuwa kama mtu fulani. Yaani katika majiundo unayoyafanya, nikifika angalau level ya mtu fulani, nitakuwa naona nimepiga hatua kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kama wapo.
Ah, mimi bana kiukweli wapiga vinanda wapo wengi sana. Na wanapiga vizuri sana.
Nzuri.
Sana. Lakini ambaye alikuwa ananivutia sana alikuwa Thomas Mashiwe.
Thomas Baraka ambaye Mungu amekusaidia sasa umekuwa tayari ni marafiki.
Of course yani, na mara kwanza kumsikia, kwanza nilikuwa simjui, lakini nilimsikia kipindi tunaenda kufanya kazi ya Kijitonyama. Kipindi hicho tulikuwa tunafanya pale kwa Rajo Production.
Wakati Raju hajaondoka.
Kipindi hajaondoka bado yuko pale Tabata. Kwa hiyo tulienda kufanya pale, kwa hiyo tulikuwa tunafikiri tufanye na nani? Ndio akatudirect, tuna jamaa dogo mmoja anaitwa fulani.
Kuna mtu akamwambia kuna Baraka bana.
Kwa hiyo jamaa alivyokuja pale ndio mwanzo kufahamiana naye.
Alipokuja pale ndo mkajenga urafiki pale.
Yes. Kwa hiyo pale na yeye ni mtu humble sana. Kwa hiyo niliona alivyonipokea na mimi nikaona huyu kweli mtu poa.
Baraka hana shida kabisa. Huyu jamaa yuko poa.
Kwa hiyo tukaanza pale urafiki nini. Kwa hiyo nilikuwa nikitafuta kazi yoyote ile ambayo nafanya. Wewe uko wapi njoo. Kwa hiyo na yeye katokea jamaa busy sana. Kwa sababu na yeye alikuwa anajua nagusagusa kinanda. Why aje kunichukua mimi? Unaona? Kwa hiyo mimi naacha, mimi sipigi. Hata kana nyimbo zangu nyingi kapiga yeye. Sio kwamba nilikuwa siwezi na mimi kupiga piga visivyoeleweka.
Unaweza lakini una appreciate tu kile alichonacho yeye.
Yes, unaona? Kwa hiyo nikawa nafanya naye tu kazi. Kwa hiyo mtu ambaye nilikuwa namkubali sana toka zamani. Toka muda tulianza kufahamiana. Japo sasa hivi amekuwa busy sana, kwa ndio maana unaona. Lakini bado naona kuna vitu ambavyo anavyo vingine vizuri na tutakuja kufanya naye tena pia kazi zingine. Japo hivi sasa na mimi napiga mwenyewe.
Napiga piga, naona kwenye kazi zako karibu asilimia kubwa za hapa umecheza mwenyewe.
Yeah. Yes, nacheza mwenyewe.
Hongera sana mwalimu.
Asante.
Hongera, unafanya utume mzuri, unafanya kazi nzuri ambayo sisi tunaifurahia, tunatafakari sana. Na kwa namna ya pekee mimi ule wimbo wa Kiburi cha Uzima, yani nausikilizaga mara nyingi sana, haunichoshi. Nikisikiliza narudia tena, nikisikiliza narudia tena. Yote kwa yote ni kwa sababu ya uzuri wa kile ambacho umekiandika pale.
Ndio.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu tunasema.
Amen.